Salama sana.
Hongera kwa kutinga hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho.
Asante sana, asante.
Tuambie, baada ya kutinga hatua ya makundi, tumeona pia umepost kwenye mtandao wako wa Instagram pale umeandika kwamba umeanza tayari kujifunza namna ya kunyanyua kombe. Una imani kwamba kombe litakuja Msimbazi msimu huu?
Mapema tu. Ya, hayo ndo malengo yetu ya msimu huu. Katika malengo ya kunyanyua makombe na kombe la shirikisho pia lipo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajiandaa vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tushaingia katika hatua ya makundi. Nafikiri lengo la kwanza lilikuwa ni kufuzu group stage. Kwa hiyo tushafuzu, sasa inapoelekea ni plan ambazo tunazo ni kuhakikisha kwamba hadi tunafikia hadi mwisho wa mashindano haya.
Kuna wale ambao wanazungumza kwamba huku shirikisho kuna timu ngumu zaidi, ni kweli?
Ya, ni kweli ukiangalia sasa hivi timu ambazo zipo ni majanti wapo wengi sana. Kwa hiyo sisi maandalizi yetu ni kuhakikisha kwamba yoyote ambayo tutapangiwa naye na tutakutana naye tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri na tufikie malengo yetu.
Mpinzani upi ambaye hautamani wewe kama wewe kwenye hatua ya makundi hutamani awepo pale kwenye ile list ya timu nne?
Ukiangalia aina za timu ambazo tupo nazo almost nyingi tumecheza nazo. Kwa hiyo hakuna cha kuhofia na niseme tu kwamba tupo tayari kwa yoyote ambaye tutakutana naye. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo yoyote ambaye tutakutana naye tutakabiliana naye kutokana na yeye atakavyokuja ndivyo tutakavyompokea.
Milioni
Miongoni mwa timu ambazo umeenda kukabiliana nazo ni zile ambazo umetoka kuchuana na Young Africans kipindi ambapo kwa hatua ya makundi, maisha ya USM Alger. Mmejiandaa vipi kukabiliana nao?
Ni timu nzuri lakini sio wao tu. Ukiangalia timu zote ambazo zimefuzu katika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo maandalizi ambayo tutakwenda kuyafanya tuangalie tutakutana na nani, ila tuangalie ni timu zote ambazo zipo kwa sasa hivi katika group stage, na maana tutakutana yoyote tunaweza tukakutana naye. Kwa hiyo maandalizi ambayo tunaenda kuyafanya ni kuhakikisha kwamba yoyote ambayo tunakutana naye tunakabiliana naye.
Kikosi chenu kina wachezaji ambao hawajacheza michuano hii mikubwa. Mnapokutana kama wachezaji, mnazungumza nini kuelekea kwenye hatua ya makundi sasa?
Ya, mazungumzo ni mengi lakini mengine ni yanabaki kwa ndani, lakini kikubwa ni malengo ya timu. Nafikiri kabla msimu haujaanza timu kama timu inakuwa na malengo yake, lakini kwa wachezaji pia tunakuwa na malengo yetu. Lakini kikubwa niseme kwamba tunazungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba yale malengo ya timu ambayo tumejiwekea mpaka mwisho wa msimu tuhakikisha kwamba tunakamilisha.
wamepita makocha wengi ndani ya Simba Sports Club. Fadlu Davids ni kocha wa namna gani?
Ni kocha mzuri ambaye siku zinavyozidi kwenda anaitengeneza timu. Ukiangalia muunganiko wa timu unazidi kuwa mzuri, licha ya kwamba asilimia nyingi ni wachezaji ni wageni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda timu inakuwa na muunganiko mzuri. Kwa sisi kama wachezaji kikubwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapokea yale ambayo anatupatia na ili tuweze kufikia yale malengo ya pamoja ambayo yeye kama mwalimu amejiwekea na sisi kama wachezaji pamoja na klabu yetu ambayo malengo ambayo ametupatia katika msimu.
Zimbwe, mnaelekea kwenye mchezo mgumu. Jumapili mchezo mechi ya kufuzu na mmefanikiwa kuingia hatua ya makundi, lakini kesho kutwa mna mechi dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa ligi kuu. Mmejiandaaje kama timu kuwakabili Azam FC na mechi mpeleko Zanzibar?
Ya, tutakuwa na mchezo mzuri, ni mchezo wa kujuana. Azam ni timu nzuri, wana kikosi kizuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu, ukizingatia kwamba ni mechi ya ligi, hatujacheza mechi ya ligi, nafikiri tuko na focus na mechi za shirikisho. Sasa shirikisho imeisha, sasa hivi focus yetu ni mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo tunaenda kwa kuijiandaa na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Zimbwe amekuwa na ubora ule ule kwa misimu mingi sana. Siri ni nini, Zimbwe, ya ubora huu ambao kila siku pengine ndio unazidi kuongezeka?
Hakuna siri. Mimi mpira ni kazi yangu, kwa hiyo nafanya vile ambavyo nahitajika kufanya ili niweze kuwa bora kila siku.
Na kuongezea hapo Zimbwe, hata kusikia Zimbwe na majeraha imekuwa ni nadra. Pengine kuna kipi ambacho unafanya kuhakikisha mwili wako unakuwa fit?
Unatamani niumie?
No, yani kitu ambacho una.
Ni swali ambalo kila siku watu wanauliza. Unajua si kitu kizuri, lakini yote kwa yote mimi nalindwa na Mwenyezi Mungu, na kuumia kwangu Mwenyezi Mungu ndo siku atakaamua kuumia nitaumia. Kwa hiyo mimi najitunza kwa kadri ambavyo naweza. Kuna vitu labda naviepuka kuhakikisha kwamba naepuka injury, lakini Kama siku ikitokea nikaumia, nitaumia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi bado nina afya nzuri kabisa. Alhamdulillah.
Vyakula gani ambavyo Zimbwe anapenda kutumia akiwa nyumbani pale na mama Malaika?
Vyakula vyetu vya Kiswahili tu. Ugali na matembele safi kabisa.
Matembele.
Ugali na matembele, mbona umeshangaa? Ugali na matembele.
Zimbwe, kwa mashabiki wa Simba wana kiu kubwa sana ya kuinua makwapa msimu huu kwenye engo zote, manake NBC Premier League, CRDB pamoja na sehemu nyinginezo. Je, nyinyi kama timu na wachezaji pia mnaona mashabiki wanakwenda kufanikiwa kwenye hilo msimu huu?
Ya, hayo ni malengo ya timu, lakini pia hata mashabiki wetu wamekuwa ni watu ambao wanatamani mafanikio ambayo tumeyapoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kikubwa tunawaahidi kwamba sisi wachezaji wao tupo tayari kuhakikisha kwamba kila mechi tunapambana, tunapata kile ambacho tunastahili, kwa maana kwamba alama tatu mpaka pale ambapo mwisho wa msimu na kufikia yale malengo ambayo kama sisi kama wachezaji, kama timu, kama walimu wetu ambao wamejiwekea pamoja na mashabiki ambao wana matamanio yao.
Ni nadra sana kumwona Zimbwe akiwa kwa nafasi yake akipata magoli. Unatamani msimu huu Zimbwe akifunga angalau hata mabao mawili matatu kwa msimu huu?
I wish, lakini kikubwa tunaendelea kupambana. Timu inapata alama tatu ni jambo zuri, lakini kama na mimi natokea nafunga pia ni jambo zuri. Yeah.
Unaanza dhidi ya Azam FC.
Insha Allah. Dua yako iwe njema. Naam.
Tuma salamu kwa mama Malaika na Malaika.
Nawapenda, naipenda familia yangu. Asante.